Kuko papa ni umuntu dutera amablage cyane.
Kwa sababu huwaga tunatea michezo mitani na baba.
Jewe mwitaba nzi kuko ngiye kumuserereza.
Mimi nikakubali simu nikijua naenda kumchokoza.
Numva avugije induru.
Nikasikia baba anapiga yowe.
Ndamubaza se niki kibaye papa?
Nikamwambia papa ni nini?
Arambwira ngo Bienvenu arapfuye.
Akaniambia Bienvenu anakufa.
Ndamubwira kuko numvaga nahise numva ashaka ikintu cyari kindimo, numva ndakize mbaye muzima.
Na hapo hapo nilijisikia kupona.
Ndamubwira ati nimurebe musukire amazi, guhwera ni ibisanzwe ku muntu.
Nikamwambia baba, mumumwagie maji, unajua kuzimia ni jambo la kawaida.
Ndakupa.
Nikakata simu.
Mu mwanya muto ndasubira ndamuhamagara
Kwa muda mfupi nikamuita tena
kugira ngo numve kuko bamusukiriye amazi yagarutse.
ili nijue kama amemwagia maji akarudisha fahamu.
Numva bakomeje kuvuza induru.
Nikasikia bado watu wanapiga yowe.
Ndamubaza se byagenze gute?
Nikamuuliza baba, ni nini kimepitikana?
Ambwira uko baza bagenda babona umuntu aritse.
Akaniambia gisi walikuwa wakitembea wakaona tu mtu anashuka.
Ndavuga none se mwageze ku bitaro barapima?
Nikamuuliza baba, umefika hospitalini wakapima?
Ngo bagezeyo bapimye basanze byarangiye.
Akaniambia wamepima tayari, mtu amemaliza.
Ndamubwira ati hari uburyo abaganga hari igihe umuntu ahwera hari imitsi bashobora kureanima umuntu akongera akagaruka.
Nikamwambia baba, kuna wakati mtu anapoteza fahamu na wanaweza kumtia kwa mashine na akarudisha.
None bwira abaganga ubahagararire barebe icyo bokora kuko ibyo uvuga ntabwo byoshoboka.
Waambie waganga wafanye reanimation, unachosema hakiwezekani baba.
Arambwira ngo byarangiye ubu ko baraja muri morgue.
Akaniambia tayari imekwisha mtoto wangu, tunaelekea kwa mochwari.
Komeza kwensista cyane, ndavuga ati mbabarira mwijana umuntu muri morgue akiri muzima.
Nikaendelea kumwambia baba, hapana, usimpeleke mtu bado mzima kwa mochwari.
Mu by'ukuri numvaga byarenze ubwenge bwanje.
Kwa sababu nilikuwa nasikia ni kama vile yamepita fahamu zangu.
Nariko mbikurura nkareba uburyo twari tumaze kuvugana nabo mu masegonda,
Sikuwa naelewa gisi tunatoka kuzungumza nao kama muda wa sekunda tu.
kumva koko bitoshoboka ko mu masegonda tuvuganye umuntu yoba apfuye.
Sema haiwezekani, kwa sekunda chache tunaongea uniambie mtu amekufa.
Ndamubaza se mwabyutse se akubwira ko byibuze hari aho ari kumva ari kuribwa?
Kamuuliza baba, mumezungumza akakwambia anaumwa fasi fulani?
Arambwira ngo ntabwo yari muzima, ntabwo yigeze aribwa.
Akaniambia hapana, alikuwa mzima, hajawahi kuniambia.
Mu by'ukuri bageze aho bamfotorera bari kujana muri morgue, bafata video
Ilifika mpaka nafasi wakachukua picha kuelekea mochwari, wakanitumia,
baratwohereza, ariko umutima wanga kubyakira.
lakini moyo ukakataa kukubali.
Je me souviens na siku alikufaka asubuhi, tulikuwa tunaongea naye ku telefone parce que nilikuwa mgonjwa. Iko naniita ku telefone kwa ananiambia sasa nililamuka aye akitoka kwenye iko atakia niangalia juu aniulize gisi mimi naendelea.
Busiku nilikuwa namaliza ini semaine, yeah. Nilikuwa namaliza ini semaine na nililota tuko msherehe kubwa, nikaambia petit frère mmoja tunaishi pale Kigali, nikamwambia nililota tuko kusherehe kubwa, akaniambia hiyo ni ndoto tu. Busiku samedi before nikatoka kazi nikalala, kulamuka usubuhi nikalamuka mwili yangu haiendeki, nikakuwa tu sababu mwenye niko paralysé mkono na mgulu. Nikasema ni nini hii? Nikaanza mpigia busubuhi, akasema kwa kwenye niko naenda nikirudia tutaongea. Nikaenda kukazi na lakini nilikuwa nasikia mkono na mgulu haviendeki. Kufika kukazi nikasema itaweza kuwa ni mchoko. Nikaenda nikauza chai. Kuuza chai kufika mubiro kwenye nilikuwa naikala ikanimwangikia ikanilunguza. Nikasema ni nini? Nikapigia kila mtu kwenye familia nikabakosa. Après muda kidogo petit frère akanambia grand frère anafariki. Nikatoa simu nikasema hii itakuwa tu ni kitu kawaida. Hapo hapo nikasikia tena petit sœur ananiambia unajua nini, grand anafariki. Siku hiyo agisi nilitia simu chini nikakosa nguvu, nikasema mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye, lakini nashukuru Mungu kama.
Mimi nilikuwa nimemaliza à peu près 10 ans, karibu ya miaka 10 sijafêter na wazazi. Lakini fasi mingi mingi tulikuwa tunaongea tu na yeye Bienvenu. Ilikuwa wakati nilikujaka kupita Kalemi wakati ya sherehe, tukakutana na tukafurahia bonane pamoja, tukamfanyia surprise ya Anniversaire yake, tukafurahi kama jamaa. Ya ukiona vile tulikuwa, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hizi vitu zitaza kuwa. Mimi nilikuwa nimemaliza après 10 ans, karibu ya miaka 10 sijafete na wazazi. Lakini fasi mingi mingi tulikuwa tunaongea tu na yeye Bienvenu. Ilikuwa wakati nilikujaka kupita Kalemi wakati ya sherehe, tukakutana na tukafurahia bonane pamoja, tukamfanyia surprise ya anniversaire yake, tukafurahi kama jamaa. Ya ukiona vile tulikuwa, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hizi vitu zitaza kuwa.
Nilikuwa nataka kuambia grand frère, tu vas nous manquer beaucoup. Ma tunayua hukuenda parce que mwili njo ilienda, mais vision zako uliziacha na watu wengine wataziendelesha. Et tu étais de tellement valeureux à nous, na tunakupenda sana. Merci beaucoup.
Subscribe to Papa Legend TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ni vigumu sana leo kuongelea juu ya Bienvenu, lakini nashukuru Mungu. Bienvenu sitamwongelea maneno ya mingi. Kwangu mie alikuwa zaidi ya grand frere, juu tuliishi naye masiku ya mingi. Bienvenu alikuwa rafiki yangu, alikuwa conseiller wangu. Na masaa siku nilikofisha grande sœur, je me souviens, alikuwa proche yangu sana. Aliendelea kunifariji, akakuwa karibu yangu. Nakumbuka hata siku tulikiacheza vitu vya kiltiri hapa, Bienvenu alikuwa ananikazia sana juu nilikuwa Rwanda mbele nikuye, tulikuwa prévu twende tuchangie sikukuu na wazazi. Bienvenu aliniitaka akaendelea kunikazia sana, iko ananiambia nikuye nikuye. Sasa mimi namuuliza uko unaniita nikuye ni wai na masiku ya kuenda hayakaribia. Yana ananiambia hapana, ukuye, niko na urgence, kuko urgence mimi napenda unisaidie. Nikakuya niko na wai, sikujua le pourquoi alikuwa ananiitaka. Siku nilifikaka nikamwambia sasa niambie ile urgence yenyewe alikuwa ananiitia. Akaniambia aseme kusema niambie urgence yenyewe alikuwa ananiitia, hakuna ingine urgence alikuwa ananikumbuka. Tuliishi na Bienvenu masiku ya mingi, mavakansi za mingi nilikuwa na kiaka tunabakia naye. Masiku za mingi alikuwa karibu yangu, alikuwa ananiongeleshaka, ananiconseiller, ananionyesha combien napasha kuwa responsable mu vitu vyote malgré je suis une fille. Alinifundisha vya mingi sana Bienvenu. Kenye kinatuma zaidi namkumbuka Bienvenu, alikuwa ananikazia kwa mambo ya Mungu. Je me souviens moi vacances nilikia hapa tunatenda naye kufete na wazazi. Bienvenu balikuwa na prière hapa mu El Shaddai. Kila siku katikati ya semene alikuwa ananikazia ananiambia Bertha twende kanisa. Mimi namwambia bro, sasa mimi nenda kanisa. Mie siwezi enda mu El Shaddai na niko Methodiste. Anaendelea kunikazia ananiambia hapana, Mungu ni mmoja, twende mu El Shaddai. Tunakia hapa Bienvenu alikuwa mtu alikuwa anapenda vitu ya kanisa, alinisaidia ku vitu ya maombi. Masiku ya mingi tulikuwa naye hata munyumba. Souvent nilikuwa naenda lala na kia nigongea ku chambre, ananiambia nilamuke tuombe. Ananiambia lamuka uombe, haupashi lala bila kuomba. Mpaka anakuwa ananiambia hata ulisinzia msalon, mbele uende lala haupashi lala bila kuomba. Tulikuwa naikala naye, tunaongea vya mingi. Je me souviens na siku tulienda Kalemi naye kufete na wazazi. Siku tulifikaka tulikuwa fa mablagi ya mingi. Siku ya bonne année ilikuwa anniversaire yake. Mu anniversaire yake tukafete naye vile. Je me souviens na siku alikufaka asubuhi tulikuwa tunaongea naye kwa telefone parce que nilikuwa mgonjwa. Iko naniita kwa telefone kwa ananiambia sasa nilamuka aye, akitoka kwenye iko atakia niangalia juu aniulize gisi mimi naendelea. Vraiment siwezi pata vya mingi vya kusema juu ya Bienvenu. Bienvenu était un frère, était un ami, était un conseiller et tout pour moi. Lakini Mungu alimpenda kutuzidi. Tena nikushukuru kwa kila jambo.
Kenye mimi nashukuru ni juu mimi nakuwa kusikukuu ya Bienvenu. Wenda kwenye ningekuwa haingewezekana juu nione mwili ya Bienvenu. Mimi nashukuru Mungu kwa juu nami nakuwa yuko. Tena namtakia mapumziko mema. Mungu ampokee katika ufalme wake. Asante sana.
Asante. Pole sana, c'est plein d'amertume. Karibu les deux jumeaux.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu mwenye alitusaidia sisi wote tukakuwa kwa hii siku kuu. Mimi naamini sana Bienvenu hakukufa, lakini anaishi katika ufalme wa Mungu. Huyu mwenye yuko hapa ni mwili, lakini yeye alishaenda. Mimi ni mloko yake na huyu ni grand frère yangu. Mimi naishi nchi ya Uganda, lakini Bienvenu alikuwa grand frère yangu, alikuwa sa mzazi wangu. Kwa juu mara kwa mara tulikuwa tukiongea naye kuzidi hata papa. Ndio mwenye nilikuwa naambia probleme zangu. Nikikuwa nahitaji kila kitu, mbele niite papa, nilikuwa namuita. Ananiambia, petit frère, unapaswa komale kuwa responsable sana. Kwa jua wewe maisha kwenye nitakupeleka. Hapa mwezi ya 8 nilikuwa Kigali mstage, akaniita kwa jina alikuwa na mabulo yake huko. Akaniambia, petit frère, nataka tuonane. Siku ya kwanza tukaenda tukaonana, akaniambia nilikuwa nakukumbuka sana. Kaambia sasa unanitoa mkazi ya watu, akasema kuya tuongee petit. Tu. Tukaendelea tuko na kutanana kwa vingine vitu vyenye aliniambia nimfanyie huko Kigali. Akarudia deuxième fois kwa hivyo hivyo. Akanitoa tena mkazi, akaniambia pour 30 minutes alikuwa anaenda Kenya. Tukaikala masaa mawili, iko ananiambia petit, ndio familia ya pili. Mimi niko naenda, we na grand frère yako ndio mtabaki. Kaambia sasa grand, ungeniambia telefoni. Kwa jinsi tulikuwa tunafanya blague sana. Lakini nashukuru Mungu mwenye alinisaidia. Nikasikia alikuwa ananiambia, alinisaidia sana masomo yangu. Alikuwa ananipatia courage, ananiambia petit, utapata tu. Wakati nilikuwa nakosewa, anakamata hata pesa zake analipa, anasema siwezi acha usifanye examen. Akanionyesha hata marafiki zake huko Uganda, akaniambia ukikosewa na kama unipati kusimu upigie huyu mtu atakusaidia. Na ikaendeka hivyo mara kwa mara. Lakini nashukuru Mungu mwenye alikubali hii itokee, itapokuwa na sisi tunaomboleza katika mioyo yetu. Lakini grand frère aliacha legacy hapa. Kuna vitu ambayo alienda nafanya, na hata tukiendelea kuviangalia na macho yetu tutaona uhai wake. Sitapoteza muda sana. Kulikuwa wakati tuliwahi ishi na grand frère huko Uganda 2015, tukaishi naye mnyumba, akakuwa baba yetu, akakuwa grand frère yetu, akakuwa conseiller wetu. Na mara kwa mara alikuwa anatuambia petit, ukuwe tu exemplaire fasi yote, ukuwe weye, ukiendelea kuwa saa wengine sasa identite yako itapotea. Na alikuwa anapenda familia sana. Hapa juzi ndio nilikuwa naweka vitu yake, nikakuta kila mtu wa familia aliandikaka ombi lake akaiweka kwa hiyo sanduku. Alikuwa akiomba, anaandika, anasema Mungu saidia dadangu, saidia kakaangu, kila mtu na papia yake. Hii kanigusa kuroho, nikakuta heroes dies but their legacy remains.
Nilikuta aliandika kwa juu ya familia yetu matatizo yote, akaenda iko naombea na ikitatuka, anaenda na shukuru Mungu kwa hiyo karatasi tena anaweka kwa hiyo sanduku. Kila kitu chenye Mungu alienda na jibia kwenye familia, aliendelea iko na jibu akisema Mungu asante kwa juu ulifanya hiki, akijibu kwa sababu hii inaonyesha kama alikuwa na relation mzuri na Mungu. Ila nifundisha sana kwamba mtu tusimwangalie gisi anafanana, mtu tusimwangalie hapa nje, lakini kama mtu yuko na relation yake hapa nje, pembe, privé, relation privé na Mungu, anazidi watu wa mingi wenye wanaweza ingia hapa mkanisa. Neno ya mwisho, grand frère alinipigia wakati walikuwa Kalemi, akaniambia petit frère, alikuwa na papa ku telefone walitia group, akaniambia petit frère, sunaona wewe hakukua kwa juu na mimi nilikuwa kikazi hapo Kigali. Nikamwambia basi siku tuonana, akasema basi utanisubiria hapo hapo Kigali nikwe tuonana. Tukaongea gisi ya kikazi hata masomo yangu. Akaniambia mude jour ndakuya nifike Uvira tutaongea zaidi. Busiku nilikuwa namaliza ni semaine, nilikuwa namaliza ni semaine na nililota tuko msherehe kubwa. Nikaambia petit frère mmoja tunaishi pale Kigali, nikamwambia nililota tuko kusherehe kubwa, akaniambia hiyo ni ndoto tu. Busiku samedi before nikatoka kazi nikalala, kulamuka usubuhi nikalamuka mwili yangu haiendeki, nikakuwa tu sababu mwenye niko paralize mkono na mguu. Nikasema ni nini hii? Nikaanza mpigia busubuhi, akasema kwa kwenye niko naenda nikirudia tutaongea. Nikaenda kukazi na lakini nilikuwa nasikia mkono na mguu haviendeki. Kufika kukazi nikasema itaweza kuwa ni mchoko. Nikaenda nikauza chai. Kuuza chai kufika mubiro kwenye nilikuwa naikala ikanimwangikia ikanilunguza. Nikasema ni nini? Nikapigia kila mtu kwenye familia nikabakosa. Après muda kidogo petit frère akanambia grand frère anafariki. Nikatoa simu nikasema hii itakuwa tu ni kitu kawaida. Hapo hapo nikasikia tena petit sœur ananiambia unajua nini, grand anafariki. Siku hiyo agisi nilitia simu chini nikakosa nguvu, nikasema mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye, lakini nashukuru Mungu kama alitusaidia grand frère alifariki na ni Mkristo. Kwa hiyo tuko na imani kwamba kuko siku ambayo tutampata huko mbinguni, kuko siku tutaishi naye milele, kuko siku yenye tutaishi bila kufa, kuko siku na vyenye alitufundisha vyote vitaendelea kuexist na sisi tutakuwa kwenye nyayo zake. May his soul rest in peace.
Kongamano lote amjambo. Naomba sisi wote tufarijike juu kama vile Lipasango ameshasema Bienvenu hajafariki. Kinawaza mkubwa pale vile mheshimiwa alisema kwamba kila mmoja mwenye ako hapa amewahi kutana naye kwa jambo fulani, kama si kanisani ni mfamie ama fasi mbalimbali. Bienvenu alikuwaka ni kakaangu. Kuachana tu na hiyo kwa brother yangu, alikuwa tena kama babangu. Kuanzia mwaka wa 2014, hakuna siku niliwahi ambia papa eti naomba school fees, frais scolaire, eti namuomba eti wanataka wanifukuze. Yeye ndo nilikuwa naita namwambia eti kaka, wakati ya kulipa franga ya masomo imefika. Kaka, nakosa nguo. Kaka, sasa yeye ndo kule alikuwa anaenda na tekniki, ni kama alikuwa zaidi ya mzazi, alikuwa karibu yangu. Kama vile Lipasango alishasema, mimi nilikuwa nimemaliza après 10 ans, karibu ya miaka 10 sijafete na wazazi. Lakini fasi mingi mingi tulikuwa tunaongea tu na yeye Bienvenu.
Ilikuwa wakati nilikujaka kupita Kalemi wakati ya sherehe, tukakutana na tukafurahia bonane pamoja, tukamfanyia surprise ya anniversary yake, tukafurahi kama jamaa. Ya ukiona vile tulikuwa, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hizi vitu zitaza kuwa. Wakati ilifika tarehe 5 ya hii mwaka ya 2025 ndio tukapata hii matatizo. Lakini kabla hii kifo ya Bienvenu ikaribie, the day before, make siku yenye ilifuatia, tulikala naye kwanza, akaanza kuniuliza tarehe ambayo kakaangu mkubwa Pascal alifariki. Nikamwambia ni kama ni mwezi ya 3. Akasema lakini unadanganya, ni kama ni mwezi ya kwanza. Tukakamata telefoni yake tukaanza kucheck, kuangalia angalia, tukapata ni mwezi ya kwanza, 2020 mwezi wa kwanza le 25. Njoo hapo tukaendelea sasa kuangalia mahistoria zake vile tuliishi Uganda, nchi mbalimbali. Naanza kumsengenya nikimwambia, kaka unaona mwili yako vile ilikuwa mdogo. Vile tunaendelea kucheza kuongea tunaye pale vile. Lakini ye jambo yenye aliendelea tu kuniambia tu, alikuwa ananiambia ati Peti kuwa mwanaume. Peti kuwa mwanaume. Sasa hiyo jambo anawahi kuniambia sana, lakini hiyo siku alisisitiza sana akisema ati Peti kuwa mwanaume. Na sikujua kwamba ndio hivyo. Na siku ambayo alifariki nilikuwa kanisani, ndio nikasikia simu imepigwa na mzazi papa. Yeye mwenyewe akaniita akaniambia ati kujeni kwa hospitali fulani na dadako Berta Bienvenu amefariki. Sikusikia mzuri juu ilikuwa zaidi ya mawazo yangu hiyo neno tu yenye alisema. Nikajikaza tu nikaenda nikakamata dadangu tukaenda kwa hospitali, tukakuta ni kweli amefariki. Lakini mimi vile niliona Bienvenu hajafariki ndani yangu. Alikuwa advisor wangu, alikuwa mshauri na zaidi ya kuwa mzazi. Na kuna vitu mingi ambazo zenye alikuwa ananiambia, kwa sababu mimi niliishi huko Nairobi sana na mloko yangu. Alikuwa ananiambia eti be responsible. Hiyo ndio neno alikuwa ananiambia tena, eti ukuwe responsible. Akituma nauli ya mtoto ananitumia mimi, ananiambia tu nifanye hivi. Yengine kitu yenye huyo kaka alikuwa nayo ni kwamba alikuwa na kweli na alikuwa ordonné. Hata kama akikupatia pesa fulani na kuambia ati hii $100 itumikishe hivi, hata ukitumikisha kitu kizuri, kama hajakwambia vile atakwambia umekosea, unafanya kufanya vile. Anakuambia kama responsable anapashwa kufanya vile aliambiwa. So alikuwa mtu muhimu sana katika familia. Nikisema mambo mingi, alienda akishiriki kwa mambo mingi kabisa katika kanisa. Nilikuwa nimejua hii kanisa ya El Shaddai kabla nikiwa huko Nairobi. Alikuwa ananiambia mambo ya El Shaddai, ananiambia mambo ya huku wandugu. Nikimalizia, nafarijisha wazazi wangu wote kwenye wako, ingawaje mzazi mkubwa Papa Mugema hayuko hapa hivi, popote alipo na nafikiria na tunafuata, tunamwambia afarijike. Mama mzazi, wadogo zangu, wadada zangu, shangazi zangu, familia kwa ujumla, naomba mfarijike. Bienvenu hajafariki, ako ndani mioyo mwetu. May his soul rest in peace.
Asante. Ni huruma sana tunaposikia matemoignage kama haya, inaleta uchungu sana. Lakini niko ninafurahi kwamba kila témoignage ikifika kumwisho unasikia mtu anasema lakini ninamshukuru Mungu ndugu yangu amekufa katika Kristo. Hiyo iko inatufariji sana. Kwa hiyo haiko rahisi kujere aussi wakati unakutana roho inajaa maneno. Tuwe wavumilivu na pia tutajitahidi kuwa wafupi katika maneno tunayosema. Karibu Serbia.
Haleluya.
Jewe ndavuga mu mvugo yacu, nimba hari usobanura yumfasha. Mtatusamehe Kiswahili yangu, sijui kama tunaweza elewana na watu wengi.
Sijui sasa kama kutakuwa interpret. Merci.
Mimi sitaongelea mengi, simvuga amagambo menshi
Sitoongelea mambo marefu
kuko Bienvenu ni munini muri
ndani yangu.
ngize ngo mvuge Bienvenu notinda cyane, nofata iminsi myinshi.
Nikisema nimzungumzie naweza kuchukua siku nyingi,
Byangoye kuba bref kuri Bienvenu,
na kweli ni vigumu kuwa mfupi kumzungumzia yeye,
none nahisemo gushimira abantu gusa.
na kwa hiyo nimeamua tu kuwashukuru watu.
Ndashimira ikanisa rya El Shaddai.
Shukrani kwanza kwa kanisa la El Shaddai.
Pastor, Mungu awabariki.
Amen.
Ndashimira umuryango wacu wa Kega.
Shukrani kwa jamaa langu la Kega.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Mu by'ukuri ntabwo nakwinjira mu bintu byinshi kuko hari ibikorwa byinshi mwakoze birenze ubwenge bwanje,
Kweli sitoweza kuzungumzia kinaganaga, kuna vitu vingi mlizovifanya zaidi ya mafikara yangu,
ariko Imana idakiranirwa ibahe umugisha mwese.
lakini Mungu asiyeziakiwa awabariki.
Ndashimira abaturage ba Uvira,
Shukrani sana kwa wakaaji wa Uvira.
ubwoko bwacu bw'Abanyamurenge ndetse n'Abakongomani bose ku bumwe.
Kwanza kwa Wakongomani wote na halafu kwa kabila letu la Kinyamulenge.
Umuntu wese wagize uruhare kuri ibi birori by'umuvandimwe,
Kila yoyote aliyewajibika kwa sherehe za ndugu,
Imana yo mu ijuru imuhe umugisha.
Mungu wa mbinguni amubariki.
Bienvenu yari umuntu yari yaravutse kwa Kega,
Ni mtu alikuwa amezaliwa kwa jamaa ya Kega,
avuka mu muryango wa Mugema,
akazalika kwa jamaa ya Papa Mugema,
ariko yari umugisha ku bantu bose.
lakini alikuwa baraka kwa watu wote.
Ndashima kuko Imana yamudutijije iki gihe twamaranye nawe,
Nashukuru kuwa Mungu ametuazima kuishi naye wakati huu wa maisha yake,
akaba arangije igihe Imana yamudutijije,
na kuwa kwa sasa amemaliza muda ambaye Mungu ametulazimu yeye,
kandi akaba yasoje urugenzi rwiwe neza.
na leo amehitimisha safari yake vizuri.
Baza bavuga ngo heri mwisho kuliko mwanzo.
Bavuga ngo ni byiza kugira iherezo ryiza kuruta kugira itangiro ryiza.
Mu by'ukuri abarumuna baje ni abantu tuza twegerana cyane muri famiye,
Kweli huwaga nakuwa na ushirika mkubwa na wadogo zangu kwa jamaa,
kandi nkunda kubaganiriza cyane.
na inakuwa na waongelesha sana.
Ariko ndashima Imana kuko ku minsi ya nyuma ya Bienvenu
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu karibu siku za mwisho za Bienvenu
nagize amahirwe yo kuganira nawe cyane,
nimepata bahati ya kuongea naye sana,
kandi tugira ibiganiro tutari dusanzwe tugirana nawe.
na tukawa na mazungumzo yasiyokuwa ya kawaida.
Ndibuka ari umunsi twaganiriye nawe,
Nakumbuka siku moja tulizungumza naye,
telefone yanjye yari yuzuye umuriro urazima.
nilikuwa najaza moto kwa simu mpaka simu ikachapa.
Mubwira ibikorwa twari twaravuganye na mukuru wiwe Pascal,
Nikamwambia mambo ambayo nilikuwa napanga pamoja na kaka yake Pascal,
agenda tutabigezeho.
na akaenda kabla kuhitimisha.
Ndamubwira ati ubu biradusaba imbaraga kugira ngo tuzagere kuri bino bikorwa by'umuvandimwe yasize.
Nikamwambia inatubidi tuwe na nguvu kubwa ili tufikie malengo yale tuliyokuwa tunazungumza na kaka.
Mu by'ukuri yaranyemereye turegerana turaganira.
Amenikubalia, akanikaribia, tukaongea.
Mwa bantu mwe, Imana ni nyemaboko.
Ndugu zangu, Mungu ni mwenye nguvu.
Hari igihe ntekereza imbaraga z'Imana nkumva zirenze ubwenge bwanje.
Nikifikiri nguvu za Mungu nasikia ni zaidi ya mawazo yangu.
Imana ni ikinyi.
Mungu ni kama mtu hana maumivu.
Imana yemeye gutwara Bienvenu.
Mungu aliyekubali amchukue Bienvenu
Bienvenu yari inkingi mu rugo rwacu.
alikuwa ni kama nguzo mojawapo kwa jamaa letu.
Mugenzi we amaze kugenda, Pascal mukuru we,
Mkubwa wake alipoenda,
yagiye murumuna we yari akiri muto,
alienda bado mdogo wake akiwa mdogo,
ariko yafashe responsabilité ndatangara.
lakini amechukua nafasi yake, nikashangaa.
Twaraganiraga yakubwira igitekerezo ngatangazwa n'igitekerezo ampaye.
Tulikuwa tukizungumza, akinipa wazo mpaka mimi mwenyewe nashangaa na wazo ananipa.
Ndashima Imana kuko yatwaye Pascal igahereza Bienvenu ubwenge, ikamwongera ubundi bwenge kugira ngo akore imirimo yakoze.
Nashukuru Mungu kuwa amemchukua Pascal na akampea Bienvenu akili nyingi ili atende kazi alizozitenda.
Yakoze imirimo myinshi tobasha kuvuga hano hantu muri uyu mwanya mutoya baduhaye.
Ametenda kazi nyingi ambazo sitoweza kuzizungumzia kwa muda mfupi huu.
Kandi ndashima Imana kuko imirimo yakoze yose atayikoze mu muryango wacu gusa,
Na nashukuru Mungu kana kwamba kazi zote alizozifanya hakuzifanya tu kwa jamaa letu,
ahubwo yayikoreye muri sosiyete yose, mu bantu bose.
lakini amezifanya kwa jamii yote, kwa watu wote.
Ndashima Imana kuko yamuhaye iherezo ryiza.
Nashukuru Mungu kwa kumupa mwisho mzuri.
Jewe ndashima Imana kuko umuvandimwe aje kugenda,
Nashukuru kwamba alipokaribia kwenda,
Imana yabanje kuntegura.
Mungu kama vile ameniandaa kwa tukio.
Imana yo mu ijuru iyo itantegura sinzi kuko uyu munsi imba nkiriho, kandi iyo nja kuba nkiriho ntabwo mba mfite ubu bwenge mfite.
Kweli Mungu asingekuwa ameniandaa, huenda siku ya leo nisingekuwa niko mzima ama nisingekuwa na akili timamu.
Mu byumweru 2 umuvandimwe aje kugenda,
Kwa wiki 2 kabla yeye kufa,
naganiriye n'umutima waje cyane.
nimezungumza na roho yangu sana.
Nibwo namenye kuko umuntu azaganira n'umutima we kandi bigakunda.
Ni hapo nimetambua kwamba mtu anaweza kuzungumza na roho yake na inawezekana.
Naricaga umutima ukambwira ngo se iyo ugiye guhumuriza abandi umutima bazakira gute?
Nilikuwa nikikaa na roho inaniambia hivi, unapoenda kuwafariji watu wengine unajiswali wanajisikiaje?
Kisubiza tawe turi kumwe nkavuga ngo umuntu iyo uhumurije abandi barahumurika, nta kindi bakora.
Na mwenyewe nilikuwa nikijijibu nasema nikiwafariji watu wengine wanafarijika.
Umutima ukongera ukambaza ngo se iyo wowe baguhumurije uzakira gute?
Na moyo unaniuliza tena, hivi wewe wakija kukufariji utafanya nini? Unalipokeaje?
Ngasubiza mu mutima iyo umpumurije naje ndahumurika.
Na mimi najibu tu peke yangu nasema na mimi pia nitafarijika.
Nagera aho ngakomesha,
Lakini nafika wakati mmoja nasema nakomesha, nakemea.
kuko mu by'ukuri nta kibazo twari dufite.
Kwa sababu hatukuwa na shida yoyote ile.
Nageraga aho ngahamagara papa nkamuganiza nkumva nta mahoro bafite,
Ilikuwa nafika muda mmoja namuita baba, namzungumzia, nasikia ni amani.
kumva abavandimwe bose ni amahoro.
Nasikia ndugu zangu wapo amani kabisa.
Ngahamagara kwa data bukwe kumva bose ni amahoro,
Naita jamaa ya kwa baba mkwe na wauliza, nasikia wako salama.
kumva n'iwaje ni amahoro.
Nasikia hata nyumbani kwangu ni salama.
Nagera aho ngahamagara nkandika no ku mbuga zacu mbabaza uko babyutse bose aho baherereye,
Mpaka nilikuwa nikiandika kwa WhatsApp group nikiwauliza gisi walivyo, watu wananiambia wako salama.
kibaza impamvu umutima umbaza gutyo.
Na alafu narudi najiuliza ni kwa nini moyo unaniswali mambo hayo.
Buca ari ku cyumweru batubwira aya makuru ari kuwa gatandatu,
Kukuche ilikuwa siku ya 6, tumepewa habari siku ya Mungu,
turi kuganira mu nzu twese bisanzwe dutera igipindi,
tukiwa tunazungumza kwa hali ya kucheka nyumbani,
numva ndahindutse mu mubiri,
nikasikia mabadiliko kwa mwili,
numva imbaraga ziranshiranye.
nikasikia napoteza nguvu.
Mbwira umugabo ngo numvishe umubiri wanje ndwaye,
Nikaambia mume wangu ni kama vile mimi nakuwa mgonjwa,
kandi ko numva nta mbaraga ngifite sinobasha kugera mu cyumba.
na nikamwambia sijisikii tena kuwa na nguvu, hata siwezi kufika kwa chumba.
Hari ku manywa,
Ilikuwa mchana.
mbwira abana ngo nibampereze umusego, hajya nari nicaye ndaryama muri ya ntebe.
Nikaambia watoto waniletee kuseni, nikalala hapo hapo nilikuwa.
Mbwira umugabo ngo bambabarire bampereze byibuze isaha imwe kugira ngo ndebe ko nongera kugaruka kagarura imbaraga.
Nikamwambia mume wangu, tafadhali unipee hata muda wa saa moja niangalie kama nitarejeshwa nguvu.
Bwira nkimeze gutyo,
Na magharibi ikaingia nikiwa kwa hali hiyo.
barambwira ngo nimwe umuti, mbabwira ko uburyo ndi kwiyumva ntabwo ari indwara yo kunywa umuti.
Wakaniambia nitumie dawa, lakini nikawaambia ninavyojisikia haina lazima nikunywe dawa.
Naragiye ndaryama,
Nimeenda nikalala.
bukeye mu gitondo mzuka numva za ntege nke ngizifite,
Nikaamka asubuhi nikijisikia bado mdhaifu.
ariko umutima urambwira ngo nimbyuke kuko wari umunsi wo gushima, kuko umwaka wari urangiye.
Lakini moyo ukaniambia amka uende ushukuru kwa sababu ni mwisho wa mwaka, ni siku ya kushukuru.
Numva umutima ntunyemere gusiga abana banje.
Nikasikia roho inakataa nisiache watoto wangu.
Ndavuga ngo mbwira abana ngo mutegura twese twitegure tuje gusenga dushime Imana kuko turangije umwaka amahoro.
Nikaambia watoto jiandaeni nyote twende kumshukuru Mungu kanisani.
Uyu ni murumuna wanje ni we wasigaye,
Ni huyu mdogo wangu aliyebaki.
Kuko bari guca basubira mu kigo, arambwira ngo afite amadevuware menshi agomba gukora,
Kwa sababu alikuwa na madevoirs mingi za kufanya, ilikuwa kukucha warudi shuleni.
aba ari usigara mu rugo.
Ni yeye peke yake alibaki nyumbani.
Tugeze mu rusengero abandi bakomeza gushima, barashima.
Tufika kanisani, wengine wakaendelea kupitisha shukrani.
Numva umutima wanje hari ikintu utari kumenya, ariko hari ikintu iya ça ne va pas.
Nikasikia kuna jambo silielewi, lakini kuna kitu hakiendeki.
Ndakomesha, ndahaguruka, ndashima.
Nikakemea na nikasimama nikaenda kushukuru.
Mbwira Imana ngo Mana ndagushima kuko turangije umwaka amahoro, twese turi umukwiro.
Nikasema asante Mungu kuwa tumemaliza mwaka tukiwa sisi wote salama na tunaenea.
Maze gushima, umwana wanje muto w'imyaka nk'itanu nawe arahaguruka arashima.
Nilipomaliza kushukuru, mtoto wangu wa miaka 5 akasimama naye kushukuru.
Ni natwe twarangije twashimye ba nyuma, barangiza ikanisa turataha.
Na ni hapo ni sisi tulishukuru wa mwisho akafunga ibada tukaenda nyumbani.
Ngeze ku gipangu umutima unanira kwinjira mu gipangu.
Nafika nyumbani nikashindwa kuingia kwa upango.
Mpereza abana urufunguzo rw'igipangu,
Nikapatia watoto funguo,
ndababwira ngo nibazamuke mu rugo ndabasanga.
nikawaambia waende nyumbani nitawakuta.
Kibaza impamvu umutima utari kunyemerera kwinjira mu nzu.
Najiuliza ni kwa nini roho inanikatalia nisiingie nyumbani.
Uyu nari maze kumva ijwi iwe numva kuko ari muzima, kuko yari asohotse duhuye mu gipangu.
Yeye tayari alikuwa ametoka, nimemsikia nikasikia iko salama.
Abandi bose numvaga ari bazima, twari kumwe nabo ku rusengero.
Na wengine wote nilikuwa nao nilikuwa nasikia ni salama.
Nganire tuganira n'abandi bageraho abandi bararambirwa barigendera, sigara mpagaze nje nyine mu muhanda.
Nikasimama na watu mpaka wakaniacha, nikabaki nasimama peke yangu barabarani.
Geraho ndavuga ati Satani ishuka umuntu, buriya wosanga hari ikintu, reka nzamuke nje kureba abana ko ndi bubagaburire.
Nikasema shetani huwaga anadanganya watu, acha tu niamue nipande niangalie kama ni salama nyumbani.
Ninjiye mu nzu,
Kufika nyumbani,
papa arampamagara,
baba yangu akaniita.
kuko mu gitondo twari twavuganye nabo na marehemu Bienvenu,
Tulikuwa tumezungumza nao asubuhi na Bienvenu,
duhana gahunda kuko turi buvugane dusohotse ikanisa, kugira ngo kuko tuba twaganiraga tugatinda cyane.
kwa sababu tulikuwa tunazoea kuongea tunakawia. Nikasema, nikawaambia tutaongea baada ya ibada.
Ahamagaye ndavuga ati nabice gahunda nditaba.
Alipoita nikachukua simu nikisema nimemharibia program.
Turaganira bisanzwe, tuja mu gipindi turaseka twese,
Tukaongea kawaida, tukacheka.
turangize ibyo twaganiraga by'ishuri ry'umwana, arambwira ngo reka baje inama na Bienvenu,
Tulipomaliza kuzungumza kwa shule la mtoto akaniambia acha tufanye shauri na Bienvenu,
nitumara tuguhamagare tumenye ku gahunda uko iraye imeze.
alafu tutakuita tukuambie maelekezo.
Kuko numvaga hari ikintu kitagenda muri jewe.
Kwa sababu nilikuwa nasikia kuna kitu hakiendeki,
Ndavuga ngo reka ndambike telefone nshire ku muriro,
nikasema basi acha nichomeke simu kwa moto ni charge,
ntegereze kuko tuza kuvugana nabo bamaze gukora inama.
basi nitakuja kusubiri, watakuja kuniita baada ya kufanya shauri.
Ya telefone igihe ntarayirambika hasi mbona arahamagaye kandi
Kabla mimi kutia simu chini, nikaona ananiita tena.
yari amasegonda.
Ni kama sekunda tu.
Noneho tuyifata urwenya n'umwana, ndavuga ati papa arashaje,
Mimi na mtoto tukasema baba anazeheka.
bo usanga hari undi yaragiye guhamagara akongera akibesha akampamagara,
Hivi ni mtu mwingine alitaka kuita na kujua amefanya nini akaniita mimi.
kubera kuko papa ni umuntu dutera amablage cyane.
Kwa sababu huwaga tunatea michezo mitani na baba.
Jewe mwitaba nzi kuko ngiye kumuserereza,
Mimi nikakubali simu nikijua naenda kumchokoza.
numva avugije induru.
Nikasikia baba anapiga yowe.
Ndamubaza se niki kibaye papa?
Nikamwambia papa ni nini?
Arambwira ngo Bienvenu arapfuye.
Akaniambia Bienvenu anakufa.
Ndamubwira kuko numvaga nahise numva ashaka ikintu cyari kindimo, numva ndakize mbaye muzima.
Na hapo hapo nilijisikia kupona.
Ndamubwira ati nimurebe musukire amazi, guhwera ni ibisanzwe ku muntu.
Nikamwambia baba mumumwagie maji, unajua kuzimia ni jambo la kawaida.
Ndakupa.
Nikakata simu.
Mu mwanya muto ndasubira ndamuhamagara
Kwa muda mfupi nikamuita tena
kugira ngo numve kuko bamusukiriye amazi yagarutse.
ili nijue kama amemwagia maji akarudisha fahamu.
Numva bakomeje kuvuza induru.
Nikasikia bado watu wanapiga yowe.
Ndamubaza se byagenze gute?
Nikamuuliza baba ni nini kimepitikana?
Ambwira uko baza bagenda babona umuntu aritse.
Akaniambia gisi walikuwa wakitembea wakaona tu mtu anashuka.
Ndavuga ati none se mwageze ku bitaro barapima?
Nikamuuliza baba umefika hospitalini wakapima?
Ngo bagezeyo bapimye basanze byarangiye.
Akaniambia wamepima tayari mtu amemaliza.
Ndamubwira ati Hari uburyo abaganga, hari igihe umuntu ahwera hari imitsi bashobora kureanima umuntu akongera akagaruka.
Nikamwambia baba, kuna wakati mtu anapoteza fahamu na wanaweza kumtia kwa mashine na akarudisha.
None bwira abaganga ubahagararire barebe icyo bokora kuko ibyo uvuga ntabwo byoshoboka.
Waambie waganga wafanye reanimation, unachosema hakiwezekani baba.
Arambwira ngo byarangiye ubu ko baraja muri morgue.
Akaniambia tayari imekwisha mtoto wangu, tunaelekea kwa mochwari.
Komeza kwensisita cyane ndavuga ati mbabarira mwijana umuntu muri morgue akiri muzima.
Nikaendelea kumwambia baba, hapana, usimpeleke mtu bado mzima kwa mochwari.
Mu by'ukuri numvaga byarenze ubwenge bwanje.
Kwa sababu nilikuwa nasikia ni kama vile yamepita fahamu zangu.
Nariko mbikurura nkareba uburyo twari tumaze kuvugana nabo mu masegonda,
Sikuwa naelewa gisi tunatoka kuzungumza nao kama muda wa sekunda tu.
kumva koko bitoshoboka ko mu masegonda tuvuganye umuntu yoba apfuye.
Nasema haiwezekani, kwa sekunda chache tunaongea uniambie mtu amekufa.
Ndamubaza se mwabyutse se akubwira ko byibuze hari aho ari kumva ari kuribwa?
Kamuuliza baba, mumezungumza akakwambia anaumwa fasi fulani?
Arambwira ngo ntabwo yari muzima, ntabwo yigeze aribwa.
Akaniambia hapana, alikuwa mzima, hajawahi kuniambia.
Mu by'ukuri bageze aho bamfotorera bari kujana muri morgue, bafata video
Ilifika mpaka nafasi wakachukua picha kuelekea mochwari, wakanitumia,
baratwohereza, ariko umutima wanga kubyakira.
lakini moyo ukakataa kukubali.
Tekereza ukuntu Bienvenu agiye,
Nikawaza gisi Bienvenu anaenda,
umutima urambwira ngo ntabwo bishoboka.
moyo ukaniambia haiwezekani.
Tekereza uburyo mukuru we yagiye Pascal.
Nikawaza gisi mkubwa wake naye alienda.
Pascal yapfuye turi kuvugana nawe, umuntu wari umufite ari kumumpereza tukavugana.
Alikufa Pascal tukiwa tunaongea naye, mtu aliyekuwa pamoja naye alikuwa anamupa simu tunaongea naye.
Tekereza uburyo Bienvenu nawe apfuye tumaze kuvugana duhanye za gahunda nabo.
Na nikawaza gisi Bienvenu naye anakufa tukiwa tunamaliza kuongea tukipeana program.
Numva ni ibintu bitoshoboka.
Nikasikia haiwezekani.
Mu by'ukuri naratekereje ngera ahantu numva ubwenge bwanje bugeze ahantu kure.
Kweli nimeingia ndani kimafikira, nikasikia akili zangu zinafika mwisho.
Ariko ndashima Imana kuko twakijijwe.
Lakini nashukuru Mungu kuwa tumeokoka.
Buriya gukizwa, kuba umukristo ni ikintu gikomeye.
Unajua kuwa Mkristo ni jambo la ajabu.
Nibutse ijambo mu Bibiliya rivuga ko ubabaye nasenge, uwishimye naririmbe.
Nakumbuka Biblia inasema na anayehuzunika basi aombe na anayefurahi aimbe.
Mbwira Imana ngo Mana komeza umutima wanje.
Nikamwambia Mungu, Mungu uimarishe roho yangu,
Ndeba kuko ni jewe mukuru usigaye.
kwa sababu ni mimi mkubwa nabaki.
Mbwira Imana ngo Mana kuki wabyemeye?
Nikamwambia Mungu, kwa nini umekubali haya?
Twavuganye na Pascal agenda tutarangije ibyo twapanze.
Nimezungumza na Pascal na akafariki pasipo kumaliza tulichozungumza naye.
None Bienvenu nawe turapanze agiye tutarangije ibyo twapanze.
Na hasa Bienvenu naye anafariki pasipo kukomesha tulichozungumza naye.
Numva ndababaye.
Nikasikia hofu, kuhuzunika.
Imana ishimwe kuko Bienvenu apfuye ari umukristo.
Nashukuru Mungu kwa sababu Bienvenu anaenda akiwa Mkristo.
Mu minsi ye ya nyuma yegereye Imana cyane.
Kwa siku zake za mwisho amemkaribia Mungu sana.
Uweruka ageze iwacu mu rugo,
Mwisho alipofika nyumbani
yakomeje kubwira umugabo, yakomeje kuganira nawe, aramubwira ngo bofu ndimo kumva nshaka kwegera Imana cyane.
alikuwa anaambia mume wangu, wakiwa wanazungumza, anamwambia najisikia kumkaribia Mungu sana.
Ndashima Imana kuko yegereye Imana bigakunda,
Nashukuru Mungu kuwa amemkaribia Mungu sana
kandi akarangiza yaravuye mu masengesho.
na kuwa amemaliza mwenendo wake akitoka kwa hali ya maombi.
Imana ishimwe ko yabikoze.
Mungu asifiwe aliyofanya hivyo.
Bienvenu turagukunda.
Bienvenu, tunakupenda
Mu by'ukuri imitima yacu irababaye.
kweli. Kikweli mioyo yetu inasononeka.
Ko ndatekereza uko wagiye uyu munsi nabyemeye kuko nakwiboneye n'amaso yaje.
Nimenafikiri gisi umeenda na leo nimehakikisha nimekuona kwa macho yangu.
Nari ntekereza gukora amakuru
Nilikuwa nadhani ni habari,
ariko nakubonye.
lakini leo nimekuona.
Imana yo mu ishimwe ko wagize urugenzi rwiza,
Basi Mungu asifiwe kwa sababu umefanya safari njema na ni hilo la ziada.
ni cyo cy'ingenzi. Imana yo mu ijuru ishimwe kuko waherekejwe n'abantu bangana gutya.
Mungu wa mbinguni asifiwe kwa sababu umesindikizwa na umati wa watu kama na huu.
Imana ishimwe kuko wapfuye uri intwari.
Mungu asifiwe kwa sababu umekufa kishujaa.
Twavuga imirimo yawe ngo tuyirangize,
Kazi zako siwezi kuzisema nizikomeshe,
gusa tukwifurije iruhuko ridashira rya
lakini nakutakia pumziko jema.
Murakoze cyane.
Asante.
Muraho neza. Ku batanzi ni Patro Mugema, Nije cadet wa famille Colonel Mugema Jose.
Kwa wasionijua mimi ni Mugema.
Naweza tumikisha Kiswahili, asante.
This? Yes.
Naitwa Patron Mugema, ni mimi last born, ni mimi cadet wa famille Colonel Mugema Jose. Na siko en programme, je m'excuse. Na niliona ni vizuri na mimi niseme siku ya mwisho ya grand frère. Bamingi biko sema alikuwa sa mzazi, na grand frère Bienvenu était le papa, alikuwa yeye ndio babangu. C'est très difficile de comprendre parce que je suis un enfant militaire, tulilelewa baba zazi yetu biko mukazi. Beaucoup de fois tukuwa tunabaona, c'est une fois au moins ou bien deux fois. Mais grand Bienvenu était là pour moi, alikuwa pale kila saa yenye nilihitaji mapenzi ya papa. Pour cela nilikuwa na papa haezi kala bila kuniongelesha, ma grand Bienvenu ndio alikuwa présent. Beaucoup de fois ndasema kitu tu ya maana sana mwi dunia yenye grand Bienvenu aliniachia. Tonton Bienvenu, il m'a enseigné, alinifundisha kupatiana qualité parce que tulikuwa tunaikala kunyumba, then anakuya ananiambia patron, kuko watu wenye tuko nasaidia, alors nataka kama kuna vitu wenye utapatiana vya kusaidiana ulete. Dans ma tête sa mtoto nilikuwa naelewa vitu ya kupatiana c'est vitu wenye situmikishi encore. Et pour cela nilikuwa naleta namwambia hii ndio situmikisha tena, ananiambia rudisha. Et il m'a dit d'amener ile yenye mimi napenda sana mu vitu yangu vyote. Et je l'ai fait, nilimletea, c'était un habit, ilikuwa complet, très cher, ni ndio alikuwa ashaniletea. Nikamwambia hii ndio mimi napenda mu vitu vyote. Akaniambia hii ndio tunafaa patiana. Et j'étais choqué, nikamwangalia. Je lui ai demandé, tonton, aye ndio tunafaa patiana hii. Akaniambia dans la vie haupatianaki kitu yenye hautaki tena. Parce que ce que tu donnes, ufanyie watu chenye unataka bakufanyie. Et si je t'avais amené ce que je ne veux pas, akaniambia angeniletea nguo yenye hapendi na mimi singeipenda. C'est ça ce que tonton Bienvenu m'a laissé dans cette monde ici. Deuxièmement, je vais remercier Dieu. Nashukuru Mungu kunisaidia kukua hapa. Parce que j'étais dans un pays étranger très loin et c'était au moins impossible. Ilikuwa très impossible pour moi d'être ici. Sikuwa na document yenye naweza nileta. Mais Dieu a été avec nous. Nilifanya sœur Béatrice, je la remercie aussi. Nilimfanyia apite munjia yenye angepita emo. Mais Dieu a été avec nous. Kulikuwa ma complications ya mingi sana. Mais avec Dieu, je suis ici à dire tonton Bienvenu, au revoir. Troisièmement, natasema ku la dernière fois nilionana tonton Bienvenu, Genjo alikuwa Kenya, Nairobi. Njo kwenye mimi naishi nasoma kule, ma naishi kwa sœur Bea. Et ok, en tant que les jeunes, tunakuwa na macomplication kuelewa vitu wenye watu wakuwa biko watuambia. Parfois tunaona ni makode vitu wenye havitufurahishe. Et pour cela nilikuwa na, je peux dire que c'est ni kufunga kichwa. J'avais un problème avec ma sœur. Nilikuwa naenda anataka nikuye mapema mais na extend. So je lui ai dit que j'ai un problème, aongee na sœur. Mais il m'a dit que patron, qui est ton père? Je lui ai dit que tu es mon père parce que c'est toi qui es présent et c'est Dabea qui est ta mère parce que ta maman n'est pas là. Depuis la journée là, je dis que je pensais qu'il atakuya ni anisupport, aniambie tu sais quoi, wewe ndio uko bien, mais il m'a corrigé. Ça montre que tonton Bienvenu alikuwa anaishi kunionyesha njia ya kweli. Et il n'était pas juste mon frère et mon père, mais meilleur ami, parce que tonton Bienvenu alikuwa ananiambia kila siku, s'il y a un problème yenye unaona huwezi ambia papa, huwezi ambia mama, unataka ambia mtu mnalingana. Il m'a dit que mimi ndio tunalingana na wewe. Alors que j'avais mes grands frères, nilikuwa naishi na grand Bukuru, et il m'avait dit que tu peux me parler parce que et moi aussi je me sentais à l'aise. Kila mtu mwenye anaiona na mie, je peux pas dire 5 mots dans ma vie bila kutia jina ya Bienvenu Mugema, mon grand frère. Et aujourd'hui, être son dernier jour, Nilikuwa nataka kuambia grand frère, tu vas nous manquer beaucoup. Ma tunayua hukuenda parce que mwili njo ilienda, mais vision zako uliziacha na watu wengine wataziendelesha. Et tu étais de tellement valeureux à nous, na tunakupenda sana. Merci beaucoup.
Subscribe to Papa Legend TV.